Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Wizara ya Katiba na Sheria kwa ujumla, lakini kimahususi uwepo wa Mama Samia Legal Aid katika maonesho haya ya wakulima, wafugaji na wavuvi ya maarufu maonyesho ya Nanenane yanayofanyika hapa Nzuguni Dodoma. Na ni maonyesho ya kimataifa. Tutafahamu ya kwamba madhila katika utafutaji wa haki kuna wakati yanakuwa makubwa kama watu hawana elimu. Watu wanapitia changamoto lakini hawajui wafuate njia gani ili kupata utatuzi. Kwa hivyo binafsi nimefarijika sana na imani yangu Watanzania wengi, Wanadodoma wengi watafarijika zaidi na Wanasingida wengi watafarijika zaidi. Moja, kutembelea mabanda yetu kwa ujumla yote ambayo yapo katika maonesho ya mwaka huu. Lakini pili, kupita katika mabanda haya ya kimkakati kama ile banda la Wizara ya Katiba na Sheria, kuweza pamoja na mambo mengine mengi yanayofanyika hapa, lakini matatu au manne hivi ningependa kuyasema kwa kuyasisitiza. La kwanza, kujua tu majukumu yenyewe ya wizara ni yapi. Na yako mengi tu, kushughulikia masuala ya katiba kwa ujumla na yote yanayohusika na utungaji wa sheria na kadhalika, vis-a-vis sheria mama ambayo ni katiba. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliasisi usaidizi wa kisheria kwa Watanzania kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo ilipita ikachukua maoni, na utafahamu kabla yake kulikuwa na tume ya haki jinai ambayo ilifanya kazi kubwa nzuri, ikapeleka mapendekezo na baadaye yapo kwenye utekelezaji kupitia tume ile ile. Kwa hiyo hapa mambo matatu ambayo wanayafanya binafsi amenipatia faraja sana. Wanashughulika sana kusikiliza na kushughulikia malalamiko, kero na changamoto za migogoro ya ardhi. Na ni eneo ambalo binafsi pia kwenye eneo la Dodoma nikiri ya kwamba limekuwa tukilifanyia kazi kwa muda mrefu. Lina sura ya wakati fulani tafsiri ya mambo ya kisheria, sheria inasema hivi, lakini mtu asingependa hiyo interpretation ifanye kazi. Nitatoa mfano mdogo tu wa sheria ya ustawishaji makao makuu, sheria iliyoanzisha CDA, ambayo wakati imetungwa hadi mwaka 99 ilitoa haki kwa serikali kwa maana ya CDA kutoa ardhi na kulipa fidia ya maendelezo. Yaani ardhi tupu kama shamba nini hivi halikulipwa fidia. Kwa hiyo kama umejenga nyumba au haijakamilika inaitwa pagale au pana makaburi, hayo ndio yangefidiwa. Lakini ile bare land, ardhi tupu haikufidiwa. Lakini sheria ya ardhi sasa, baada ya mabadiliko ya sera mwaka 99, sheria zilizofuata mwaka 2007 na marekebisho yake na kadhalika, sasa zinatambua fidia ihusu ardhi tupu hata kama haijaendelezwa au ikiwa imeendelezwa. Kwa hiyo ukiwa na ardhi na nyumba, itafidiwa nyumba, itafidiwa ardhi, makaburi na kadhalika. Kwa hivyo mwananchi mwingine wa kawaida angetamani sheria ya leo sasa ndio ifanye kazi kabla ya sheria haijatungwa. Sasa wanasheria wanasema sheria inafanya kazi kutoka tarehe iliyotungwa na kutamkwa itaanza kufanya kazi lini kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Kwa hivyo mikutano mingi nikifanya na wananchi, hii tafsiri mtu anakusikiliza lakini hataki, yani hiyo ndio tafsiri kwamba kwa nini sheria ifanye kazi kwa kuanzia ilivyotungwa kuja mbele, lakini hairudi nyuma. Kwa hiyo wenzetu hapa nafikiri watatusaidia sana kwenye kuelimisha changamoto za namna hiyo. Lakini ya pili ni wale ambao wana changamoto za hizo ardhi, mfano hawajui waende wapi, au akikosa uamuzi aliotarajia kwenye taasisi fulani, rufaa iwe ni wapi. Kwa hiyo mara zingine mtu alienda mahakamani, shauri likasikilizwa kule, akashindwa kwenye shauri la kimahakama au baraza la migogoro ya ardhi, atakimbilia kwa mkuu wa wilaya, atakimbilia kwa mkuu wa mkoa kama sehemu ya rufaa. Lakini kisheria sisi sio appellate authority, sio mamlaka ya rufaa ya mashauri ya kwenye mahakama, vyombo vingine vya kisheria. Kwa hiyo pia kuna nafasi hapa ya kuelimishwa. Na mengine ni mtu katapeliwa tu. Kwa hiyo mambo ya utapeli, madalali feki hawa na kadhalika. Kwa hivyo ni sehemu ya kwanza ambayo binafsi imenivutia kwamba wanaifanyia kazi. Ya pili nimeguswa nayo sana ni sehemu ya mirathi. Na unajua kwa sehemu kubwa sana wanawake ambao wanafiwa na wenza wao na waume zao, baadhi ya maeneo huonewa. Haijafika 40 washanyang'anya kadi ya ATM, washanyang'anya hati, lete kadi sio za benki na kadhalika na kadhalika. Na kwa hiyo inapelekea watoto wa mtaani, baba alihangaika, wakapata mali za familia zingeweza kusaidia watoto, haziwasaidii. Ili huwa likija kwenye meza yangu naumia sana. Kwa hiyo nimefurahia kuona kwamba hapa kuna wigo mpana wa kutoa elimu, mosi kwa wadau sasa wa sheria Hususan mama zangu, dada zangu, na ningeomba sana hapa wajitokeze kwa wingi kujifunza na kujua. Kwa hivyo ni sehemu ambayo nadhani mimi kwangu ni ya msingi sana kuifanyia kazi ili kuondoa madhila haya ambayo ninayosema ya watoto wa mitaani, lakini ombaomba, na mwisho wa siku wana graduate, yani hatua moja anaanza yatima, ajui aenda wapi, ataomba kwa jirani, ameshindwa, ataenda hatua ya pili, atakuwa mdokozi, ataenda hatua ya tatu, atakuwa mwizi. Kesho tunasema ni panya road, sio ni panya nani. Kwa hiyo tunatengeneza kizazi ambacho baada ya kunyimwa hizo haki wanaingia pia katika uhalifu ambao pia itatuzuru sisi wenyewe huko baadaye. Kwa nafikiri ni sehemu ya pili ambayo binafsi imenifurahisha sana kwamba wanashughulikia pia shughuli za mirathi. Na la mwisho ni ile la kutoa tu elimu kwa ujumla ya masuala ya sheria, masuala ya katiba. Nadhani pia kuna nasaba na masuala ya chaguzi zinazokuja. Kwa hiyo kama kauli mbiu ilivyo, chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na ufugaji 2025. Kwa nafikiri pia ni sehemu nzuri sana watu kufika watembelee na wajifunze. Kwa hivyo rai yangu kwa wanahabari, mabanda yako mengi ni kweli, lakini yako ambayo ukifananisha na changamoto katika maeneo wanaoishi wananchi wetu, mimi nafikiri mtu asije amepanga kutokufika kwenye banda la katiba na sheria. Nadhani ni muhimu sana afika akajifunza yanaendelea hapa.